Salam. Tuko kwenye tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukisoma tarikhi huwa ni mafundisho ya Mtume. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa mara nyingi watu huifahamu tarikhi kwa mvita tu, kwamba Mtume hakufanya kitu mvita tu, na hii ni mafahimu inayotolewa na wasiokuwa Waislamu. Kisha na Waislamu huipiga ngoma ile ile bila ya kujua dhamiri ni nini au maneno haya toka wapi, kwa sababu wataka kuthibitisha neno tu kwamba Uislamu ni dini ya upanga. Mpaka safari moja ikatoka sinema The Sword of Islam, watu wakaisherehekea mno kuonesha ile Uislamu unavyokwenda na hutia ile ukweli na kisiasa na nini pale wakati Khomeini uko kwenye peak pale, wajua desturi West utaka kumkuza mtu, wakamkuza mtu wakamkuza, kisha wakataka kumpiga iwapate justification. Sasa hukuza Uislamu kama nanu Saddam al-Iraqi alikuja kukuzwa, ukaona hakuna shujaa zaidi ya Saddam Hussein. Ikaja ikakuzwa silaha atoazo silaha zenyewe ni skadi zile, ikawa mpaka Wadigo wajua skadi, ulimwengu mzima wajua kuna silaha yaitwa skadi. Wala skadi hata haziwi ni second World War class baggage garbage, lakini sasa huikuza ili watu wafanye watakayo wao, ionekane justification. Sasa katika tarikhi yetu tumesoma salatul Eid mwaka wa pili ule, kulikuwa hakuna Banu kuna Kainuka tena, tulikuwa nini, kulikuwa na functions kule Madina. Ilikuwa ni cosmopolitan, makabila mbalimbali wana sherehe mbalimbali. Mtume akaona no, lazima aweke sherehe zake, ukawa ni swala ya Eid, Eidul Fitri baada ya kufunga Ramadhani, accomplishment of Ramadhan, na Eidul Udhiya kukumbuka remembrance of Ibrahim alivyotinda, ndio kaitwa Udhiya. Na hii ilikuweko swalatul Eid kabla ya Mtume hajagura wala kabla ya Mtume hajafanya hija. Kwa hivyo hii si pati ya hija. Na kwa nini watu wenda Madina? Wenda Madina kwa sababu ni sunna. Wenda Madina kwa sababu yeye Mtume ansema man hajja walam yazurni faqad jafani, mwenye kuhiji na asinizuri basi ameniepuka. Nataka kumwepuka Mtume? Ile hija yenyewe imepambwa na Mtume. Manzarani hayyan kama nzarani mayitan, mwenye kunizuru mimi niko mmekufa ni kama alonizuru niko hai, hakuna tofauti yoyote, kwa sababu Mtume ni Mtume akiwa nkufa au yuko hai. Na masahaba walikuwa hawafanyi jambo lolote kwanza, watu walikuwa hawaendi hija mpaka wapite kwa Mtume ndo wakamwage Mtume.
Alipokufa na alipokuwa hai. Na wakitoka nyumbani usubuhi, mtu kufanya kazi, pita toa salamu kwa Mtume, kisha ndio afanya kazi zake. Akirudi kutoka, akija akimsalimia Mtume. Kwa nususi mbalimbali, kwa hadithi mbalimbali, maswahaba walikuwa wakifanya hivyo. Kisha baada ya salatul Idi akafanya kitu na nacho ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram, alimuozesha mtoto wake Fatima, mtoto ambaye kwamba alikimpenda sana Mtume. Akiinuka, akitokea akimuinukia Fatima, asema Fatima bid'atu minni, ni sehemu yangu, man adhaha faqad adhani, mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi. Sayyidina Fatima, Sayyidina Aisha asema ma raaitu ahadan qattun afdala min Fatima ghaira abiha. Haya maneno ya Ummul Muminina, mamake. Ma raaitu ahadan, sikuona mtu yoyote kat bora kumshinda Fatima isipokuwa babake peke yake. Babake peke yake ndo mshinda Fatima, lakini hakuna. Na Fatima qala laha nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia Fatima, ya bunayya, e kijana changu kizuri, ala tardhina, wewe huko apate. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, akamwambia Mtume kwamba mama, mimi nataka kujua. Akatia shingo ndani, akamwambia bado Fatima ni mdogo. Akatoa sababu yeye. Akamwambia Umar, kumjaribu wewe. Sayyidina Umar akajaribu, akaenda akamwambia Fatima ni mdogo, akawa hajapata mtu. Sasa habari zimeenea pale, kadha kadha. Sayyidina Ali akaenda. Sayyidina Ali yule ni ndugu yake, manake wamelelewa pamoja. Sayyidina Ali amelelewa na Khadija na ameinukia naye yule ni kama ukhti yake, na Mwenyezi Mungu alijalia kwamba Ali hakuwahi kusonda kwa Khadija. Kama angalisonda ingekuwa hayuko, hawezi kumwoa, lakini ile ilikuwa ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Basi Sayyidina Ali akaenda alipokwenda kwa Mtume, alipofika ikawa hawezi kumwambia kitu. Akamwambia, sema Ali, umekuja na habari gani? Maneno hayatoki. Mbona Msemi bwana, hakuna cha wajua, hawezi kumwambia. Akamwambia basi nafikiri wewe umekuja kumtaka Fatima. Akamwambia ni kweli, umekuja kumtaka Fatima, unayo mahari? Sina kitu. Tumepeleka ile dirii iko wapi? Ile nguo ya vita ya vita nayo manake kaiuze, kuonesha namna gani Mtume yule ni mtoto wake na yule ni mtoto wake. Hakuna masala antomkuoze basi kwisha. Lazima atoe mahari na lazima ende mbio kuyatafuta ile mahari. Akaichukua ile dira kumpelekea Sayyidina Uthman. Bwana niuzia, nataka kukuuzia. Sayyidina Uthman akaitukua, akamwambia watakufanza nini? Dirham nne, 400 dirhams, dirhamu nne, si pesa nyingi. Sayyidina Uthman akampa, akaombea hii ya nini? Akamwambia mimi haya ni mahari nitaka kumpelekea Mtume. Akamregeshea yale zile dirhamu nne, akamwambia tukua na hiyo dirham. Akatukua akampelekea Mtume. Riwaya nyingine Sayyidina Uthman aliongeza mara mbili mara tatu, alikuwa ni mtu na nafasi. Na Sayyidina Uthman alikuwa mtu karimu sana, hata wakati ulipoingia shida ya maji Madina, alinunua maji kutoka kisima kutoka kwa Myahudi, manake Myahudi alipandisha bei ile. Basi Mtume akasema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm, hatodhurika Uthmani kwa alolifanya hili. Alikuwa ikija masala kutoa yeye yuko mbele, hatangazi kisha yeye akaketi kando, utangaza na akatoa. Akaenda akampelekea Mtume. Mtume akamwita Sayyidina Bilal, akampa zile pesa, akamwambia nunua manukato na vitu vya nyumbani. Haya, akamwambia Sayyidina Aisha na Ummu Salama hata wafanye preparation. Ukatafutwa kitanda cha mwakisu, wala si kwamba alikuwa hakuna vitanda, kulikuwa na vitanda kutoka Fursi, kutoka Rum, kutoka wapi. Unajua Madina ilikuwa cosmopolitan, it's not a reserve area kama Denyenye au wapi. Ilikuwa misafara ikija na nini na nini, vitu kutoka Sham, yeah. Lakini Mtume yeye alikuwa anataka kuonesha example, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na kigudulia kimoja cha maji na mkeka wa ngozi, hakuna mkeka wa nakshi nakshi wala nini, ngozi tu, na mto wa sumba ule unajua ule mto wa sumba ule. Basi akamwambia Bilali, nenda kanunue mafuta mazuri, utengeze kitanda cha mwakisu na mto.
Akaweka na gudulia la maji, akaita watu, hakutangaza, akafanya ni harusi ya kimataifa. Angaliweza, kapiga kelele, watu wote wakaja, Madina mzima ikakuja. Kama vile akiwa enda jihadi huita watu wote wajitokeze, lakini kwenye jambo lake la harusi alimtupa Abubakar na Umar na Uthman na Bilal, wale political insiders na manswari wachache. Tuipitie kisha tutaeleza zaidi. Wa fi hadhihi sana tazawaja Ali bin Abi Talib, alimuozesha Ali bin Abi Talib wa umruhu 21 sana, ilikuwa miaka 21. Bi Fatima binti Rasulillah wa sinuha 15 sana, na Aisha alikuwa miaka 15. Wakana minha, na wakawa kutoka kwao hawa Ali na Fatima, akibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banu, alitoa watoto Al-Hasan wal Hussein. Aliyechukua maziwa Mtume akayasomea akampa Saidina Ali kabla hajaingia, akayasomea. Na hii ni sunna kufuatilia katika dua yenyewe, akaombea akhrajakuma at-tayyibul kathir, watoke kwenu nyinyi zizuri zingi. Basi walikufa wote isipokuwa Ali Zainul Abidina Karbala. Ali Zainul Abidina akazaa Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir akamzaa Jaafar. Jaafar akazaa Musa al-Kadhim.
Hana kitu, lakini Mungu ndo alomtaka. Hakuna yardstick ya kupimwa, huyu ana Mercedes Benz, huyu ana tukutuku, huyu hana nini, huyu ana kazi, ana kazi. Sayyidina Ali hana kitu na Musa hana kitu, fugitive, amemkimbizi, hajui, hana hahe hohe. Kwa hivyo hii ni fundisho kubwa sana. Ambaye inni uridu an unkihaka ihda ibnatayha ala an ta'jurani thamania hijaj. Nikakubali ufanye kazi kwangu miaka 8, ndio mahari, mpate kukujua, usiletwe mtu kama parcel. Manake kumuozesha mtu, wamuozesha, huyu bwana ansilimu bwana, ansilimu, swali msikitini Ramadhani tahajjud, amuona Ramadhani moja tahajjud, basi angua umekaa naye wamjua. Kisha kuna kitu kikubwa katika marriage. Mtume asema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, dini yake na khulka yake. Saa nyingine mtu aweza kuwa na dini yake, yaswali, yafunga, yafanya kila kitu, lakini mtu thakili na mara ya mwisho aweza kuwa bakhili. Waweza kumtia binti yako kwenye nyumba mtu bakhili, mpata hapo. Ndio Mtume akasema wa khuluquhu, na khulka zake, fazawiju. Akija idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Khuluq ni kitu muhimu sana, umjue yule. Ndio Nabii Musa akataka thamani ya hijaji, fa in atmamta ashran fa min indik, ukitaka kuongeza ni yako wewe, ukae kwangu. Na akakaa kwake. Na Mtume alimuoza Ali, yuko na yeye, Ali amemlea yeye, wako pamoja. Uislamu ulikuwa bao ndio founder members na Ali na Mtume na Khadija. Ulimwengu mzima ulikuwa hakuna Uislamu, ilikuwa kwenye nyumba ya watu watatu. Kwa hivyo amjua vizuri. Sasa hapa akamuozesha yule, kisha angalia Mwenyezi Mungu, min khairin faqir, katokana na khairi kubwa. Yule Shuaib akampa na fimbo. Ile fimbo ameipata yeye kutoka kwa Nabii Adam kwenda mitume mpaka imefika kwa Musa. Ile kheri ni kubwa sana. Ndoa huleta kheri kubwa sana. Mwenyezi Mungu asema mimi wajaala lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa min ayatihi, katika aya zake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum, nimewaumbia nyinyi katika nafsi zenu wake, wajaala lakum mawaddatan wa rahma. Tusifikirie yate yale mapenzi wewe ndio umeyafanya ukaandika ma WhatsApp messages na nini na nini, ukasema mimi nishamalizana naye. Shekhe, mapenzi atiaye ni Mungu, wewe utii mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu watia Masikitiko baina yenu nyinyi, ukaweze kusikita hata mkasikilia miaka 80 wamfikiria kama ambaye kwamba neno, kwa sababu ile ni ndio nature ya Mwenyezi Mungu achaumba namna hii. Wewe ni kuyapalilia yale mambo, kuyapalilia ni kumsikitikia. Waashiruhunna bilmarufi, ukaa naye kwa wema, kumuazizisha wazee wake, ukawaheshimu wazee wake, na yule akuheshimu wazee wako, kuweza kumtukulia. Wajua wanawake ni watu ambao kwamba wao wenyewe waweza kufikiri wakafanya mambo 10 wakati mmoja, huku ambeba mtoto, huku amnyonyesha mtoto, huku apika chakula, huku afanya hivi, lakini mwana multitask. Lakini mwanamume ni one task at a time. Wewe ukishika simu hutaki kusumbuliwa, papo ushatsa, manake ni hapo hapo. Wewe angalia kitu kwenye television, mtu akwambia ngoja bwana. Sasa kwa sababu si ni single task, mwanamke aweza kuwafanya yote hayo na yote akani, lazima uweze kumtukulia yule mwanamke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni bora wa mambo kama haya, ilikuwa ni mfano bora ya kwa yeye ameozesha na akaonesha namna ya kuozesha ile ambayo kwamba mambo ambayo kwamba angeyafanya yeye kama tuyafanyao sisi hapa ingekuwa ni fasadi tu. Hii ndiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndoa imesimama kwa ucha Mungu. Yuko bwana mmoja alipita kwenye shamba akala embe, kisha akakumbuka, mimi nimekula haramu. Akamwambia yule Haris, mimi nimekula haramu, waweza embe ya kuanguka haina neno. Akamwambia haiwezekani, mpaka niambie mwenyewe. Yule akamwambia, bwana, ile embe mwenyewe ana neno, nionyeshe mjini kwake. Labda ni mahali kadhaa, mtaa kadhaa, yaani mpaka mjini, kenda kamtafuta yule bwana, akamwambia njoo. Shtuka, huyu ana embe la nini? Watu walikuwa watuibia makantena. Yule akamwambia mimi sikusamehe. Sasa akamwambia mpaka uniridhie nitakalo. Akamwambia sema, nataka nini? Nataka ngapi? Akamwambia mimi nitakuoza binti yangu. Mkokotambari ukuoni. Akamwambia lakini binti yangu haoni, binti yangu hana maguu, hana mikono. Sasa ni ulezi mlemavu sasa, lakini kwa kucha haramu utafanya. Akubali, akamwezesha kabla kaingia ndani. Akiingia ndani, kwamba salamu alaikum, na mwanamke salamu alaikum salam. Vipi, kuna mtu asemi Aprili mambo yake na mama maziwa, hebu nipe maziwa. Akainuka akaenda akampa maziwa.
Babako ananiambia kadha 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 kadha, akateka yule mjumbe. Akamwambia mkono wangu hujashika haramu, mguu wangu haujaenda mahali pa haramu. Basi katika ndoa ile alizaliwa nani? Alizaliwa Imam al-Azam Abu Hanifa. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbi, ardhi nzuri huzaa zizuri. Kwa hivyo ndio Mtume akasema takhayyaru linutafikum, tagueni mahali pa kutia mbegu zenu, msiokotane kwenye tukutuku mkamino, mji mwanzo mji mwisho. Takhayyaru fa inna al-irqa dasas, kishipa hupiga mbali. Allahu wa rasuluhu a'lam. Soma hadithi moja naona ingia topic nyingine sana thalitha itakuwa marefu. Tusome.